Bwana Ephraim Kibonde kwa utambulisho mzuri, na kweli Watanzania tunavyo vingi vya kujivunia. Mojawapo ni shughuli ya leo ambapo mtasikia kwa kirefu yale ambayo tumeandaa na yale ambayo tutayasema kwenu kama Watanzania. Mkurugenzi wa michezo, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Bwana Leonard Tadeo, Rais wa TFF Mr. Leodegar Tenga, Katibu Mkuu wa TFF Kakangu Angitile Osiah, wawakilishi wa timu yetu ya Taifa Stars, wadau wa soka, wafanyakazi wenzangu wa kampuni ya Bia Tanzania Breweries Limited, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Mambo vipi? Poa. Sawa kabisa. Napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha hapa katika hoteli Hyatt Hotel ambapo leo tunashuhudia tukio la kihistoria katika nchi yetu, kwani kwa mara ya kwanza kampuni ya Bia Tanzania Breweries Limited inadhamini timu yetu ya taifa, na hii yote itafanyika kupitia kinywaji chake cha kizalendo Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania. Mabibi na mabwana, jukumu langu ni dogo sana. Siku zote tunasikia mikataba, tunafurahia inaposainiwa, lakini inapendeza zaidi kama Watanzania wanaelewa maana halisi ya mkataba, una malengo gani, unategemea kufanya nini na kwa nini umefikia hatua hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi nitawachukua tu kuwaelekeza na kuwaelezea juu ya huu mkataba ambao tunategemea kusaini jioni ya leo. Udhamini huu ni wa miaka 5 na kwa kuanzia utagharimu dola za Kimarekani milioni 10 kwa miaka 5, na ukiweka panga panguo mpaka tumalize kwa pesa ya Tanzania ni zaidi ya bilioni 23 mpaka miaka 5 ishe. Tunaamini kuwa juhudi madhubuti zimewekwa kwa kushirikiana na Tanzania Football Federation na wadau wengine wa soka ambao wana lengo la kuifanya timu yetu ya taifa ishinde mechi zake zote kuanzia sasa hivi. Sisi kama wadhamini tunaamini kuwa kwa kuanzia sisi sote kama Watanzania tuwe na imani na timu hii na kuipa moyo na support katika safari ambayo tunaianza leo na bia ya Kilimanjaro Premium Lager. Watanzania wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kila wakati timu inapocheza nje na ndani ya nchi yetu. TFF pekee au sisi kama wadhamini pekee yetu hatuwezi kuifanya timu ishinde. Tunahitaji tuwe na collective effort, tunahitaji tujivunie Tanzania wetu, tunahitaji tuwe pamoja, tushirikiane, tuimbie timu yetu ya taifa nyimbo bora za ushindi kila wakati, ili tuweze kuimarisha hii safari ambayo tumeianza jioni ya leo. Udhamini wetu unalenga kuhakikisha kuwa timu inaboreshwa zaidi. Hapa ndio mahali patamu ambapo Watanzania wanatakiwa wafahamu. Na katika maboresho nitataja machache ambayo tutayaboresha katika mkataba wetu ambao tunauanza. Mojawapo ikiwa ni kambi ya mazoezi. Tuhakikishe kabisa timu yetu inaingia katika kambi yenye hadhi, kwa sababu timu ya taifa inabeba utaifa, ni image ya taifa, ni image ya Tanzania. Kwa hiyo lazima ikae mahali ambapo kweli pana hadhi ya Kitanzania, kweli pana image ya Tanzania. Tutaimarisha vifaa vya michezo, vifaa vya mechi, safari wear, casual wear, ili kuhakikisha kwamba angalau timu yetu ya taifa inafanana na timu zingine za taifa zilizopo ulimwenguni. Timu yetu kuanzia sasa itakuwa inalala katika hoteli yenye hadhi sio chini ya 3 star hotel. Timu yetu pamoja na mambo mengine, hata hoteli itakayokuwa inalala, tunaamini kwamba inahitaji facilities. Timu lazima itakayolala lazima iwe na vifaa vya mazoezi. Hoteli wanayolala lazima iwe na ukumbi wa mikutano ambayo ni gym, si ndio? Na timu yetu itapata nguvu na vijana watapata fursa ya kuichezea mechi nyingi za kirafiki ili wajipime nguvu za kupata uzoefu zaidi na timu ipate Nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Lakini la mwisho kabisa, timu yetu ya taifa sasa pia itapata fursa ya kupata basi jipya Athletic Coach 46 ambayo itaweza kuibeba na kuipeleka sehemu mbalimbali ili kuiletea timu mafanikio. Udhamini huu pia utaisaidia shirikisho la soka ikiwepo pamoja na mafunzo kwa wafanyakazi wa TFF ndani na nje ya nchi, uendeshaji wa tovuti, lazima tuwahabarishe Watanzania, semina na mikutano ya utawala bora ndani ya shirikisho la soka la Tanzania. Vyote hivi vitakuwa na thamani kubwa kwa timu yetu ya taifa. Kama nilivyotangulia kusema, lazima iwe ni collective effort, sisi pamoja na TFF pamoja na wadau wa soka. Vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa sana katika zoezi hili na katika kuhamasisha na kuhabarisha Watanzania juu ya kujivunia timu yao ya taifa. Kauli mbiu yetu katika mpira ni kama tulivyoona, celebrate what is ours, jivunie kilicho chetu. Watanzania wanatakiwa wajivunie kilicho chao. Napenda kushukuru TFF kwa heshima waliotupa na imani waliokuwa nayo kwetu sisi kama kampuni ya bia Tanzania Breweries Limited, na tunawaahidi kuwa hatutawaangusha. Tunashikana bega kwa bega kuhakikisha timu yetu ya taifa inapata mafanikio makubwa. Nawatakia jioni njema, tuendelee kuifurahia bia yetu ya Kilimanjaro Premium Lager inayo